Kuhusu watu ambao wanabunda mwezi wa Ramadhani, wazee wa mibundo, kona kona za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa, kwanza hili jambo tutambue ya kwamba jambo seme labda uzinifu sijui nini, madhambi yote ambayo mnayoyafahamu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni madhambi vile vile, hata nje ya mwezi wa Ramadhani atabaki pia vile vile ni madhambi, ni haramu. Sisi tunaelewana vizuri? Maana kuna watu wengine washakuona kuwa dhambi ni Ramadhani tu, siku zingine hakunaga dhambi, kuna uhuru wa kufanya venye anataka. Sawa? Kuna watu wanasikia miziki Ramadhani, asikii muziki, Ramadhani kisha anasikia muziki. Sasa faida iko wapi? Hiyo swaumu yako haina faida hata hiyo. Swaumu ambayo yenye haikufikishi wewe kuyaacha maasi, lengo la swaumu kwako halijatimia. Allah amesema aje? La'allakum tattaqun. Ametufarisha swaumu ili tufanye, ili tuwe wacha Mungu, ndio lengo. Bimaana swaumu yenye manufaa kwa mtu ni ile ambayo lengo alilolikusudia Allah litatimia kwake. Ramadhani iishe aliyakuwa umechange, kitu fulani kimebadilika kwako, usiwi ule ule ambaye alikuwa kabla ya nini, ya Ramadhani. Maana uwe mtu mwingine. Haiwezekani, inawezekana wewe kama binadamu, haiwezekani labda ukaacha vyote au labda ukabadilika timia kwa mia, lakini pawepo mabadiliko, uwe umepiga hatua, shekhe, piga tambo, utoke kwenye hatua kwenda kwenye hatua nyingine. Sio mtu shakakaa shakafunga Ramadhani 10, 20, 30, lakini ni ule ule miaka yote. Haya ni masikitiko makubwa sana. Unajishindisha njaa bure, unajishindisha kiwi bure. Swaumu yako haina faida, kwa sababu malengo ya swaumu la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Sawa? Alafu kuhusu masala ya kusema kwamba eti mtu amefunga mchana usiku akafanya dhambi, sawa? Ile dhambi sio kusema eti inakuja kuharibu ile swaumu yake, hapana, kumfanya ule wakati wa swaumu, bali atapata dhambi za kile ambacho alichokifanya usiku. Atapata dhambi za kile ambacho alichokifanya na saumu yake ipo, wala hamna shida. Isipokuwa labda akawa kama atafanya dhambi ambayo ya kumtoa nje ya Uislamu, ya kumtoa nje ya Uislamu. Mtu ni mshirikina, hiyo saumu ya mshirikina ni aje? Sawa? Lakini mtu ambaye anafunga mchana usiku ameenda kuzina, atapata dhambi za zina. Na ikiwa kwamba Ramadhani itaisha angaliki katika uchafu kama huo, basi saumu yake hamna, saumu yake haiko sawa, kwa sababu malengo ya saumu ni mtu kubadilika, awe mcha Mungu. Sawa? Kwa hiyo mtu kama huyo inabidi amche Allah Subhanahu wa Ta'ala na aweze kulinganiwa, sawa, ili Ramadhani labda inaweza ikaisha akawa amebadilika na amerejea katika mstari uliokuwa sahihi. Kuna watu ikifika Ramadhani ndio inafika mida ya makona, kubunda, kufanya nini? Wengine hawalalagi, yani wengine hawalala, wengine wako wanakesha wanaswali, wewe uko unakesha unaongea na wademu. Wengine wako wanakesha wanaswali, wewe uko unakesha unaongea na wanaume. Utaona mwanamke wewe msimu tu, vimada na vishada vyote ni usiku. Kifika asubuhi, swaumu bwana, swaumu bwana, imenikaba bwana. Imekukaba ya wapi? Wewe umekabwa na mapenzi ya haramu. Eti swaumu imenikaba. Umekabwa na haramu ndio zimekukaba. Swaumu inakukaba wapi? Kwa hiyo inabidi tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tunayoyafanya. Malengo ya saumu ni uchamungu, ili inabidi mkae nalo kichwani, tena kaa nalo ukawa unalikumbuka. Malengo ya saumu ni kuwa nini? Ubadilike, yani bi maana penye uko utoke hapo upige hatua kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama lengo halikutimia, faida ya kile ambacho kilifanywa kwa sababu ya lengo iko ipo? Hakuna. Allahu musta'an. Yake. Haya, tuswali ndugu zangu.